Sio Bani Israeli kama kitakuwa cha shuka, lazima kiwe kimelimwa na watu. Kwa hivyo nyie mmekuja kwenye eneo sahihi kabisa la kilimo. Uwekezaji kwenye kilimo ndio ambao unatakiwa uwe na sehemu kubwa ya ajira. Ndio maana serikali inahimiza sana watu wajiingize kwenye kilimo, na alhamdulillah kwenye mazingira yetu na ardhi zetu sie tuna kilimo hai. Hatutumii sana mbolea za kemikali, tunatumia hizi mbolea zetu za kawaida. Kwa hivyo kilimo chetu ni kilimo kizuri, lakini kilichonifurahisha zaidi 99% ni kina mama. Kwenye shughuli za maendeleo tunatakiwa tuungane mkono. Kwa hivyo mimi napenda kwa binafsi na udhati wa roho yangu niwashukuru na niwapongeze sana, hongereni sana. Hili mlilofanya ni kubwa. Hapa ukitizama mimi naona maua tu, lakini maua haya ni ya neema, bamia. Kwa wanaojua kitaalamu, zao hili la bamia lina manufaa makubwa sana kwenye mwili. Kwa hivyo sisi tunachokifanya tunawasaidia watu pia kwenye afya zao. Kwa hivyo mimi niwapongeze na tuendeleze hili jambo. Hili jambo ni zuri, wala tusikate tamaa kwa lolote lile. Lakini chengine ni swala la rasilimali. Nimesema hapa tuna rasilimali maji, lakini maji yenyewe tunatoa mbali. Mimi kwenye kisima niwaahidi kwamba kwa uwezo wa Mungu kisima kitapatikana. Changamoto ya uharibifu, uwizi, naomba turipotiane.